Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Netflix ni moja kati ya kampuni ambayo inajishughulisha katika usambazaji wa kazi za wasanii hasa hasa wa filamu. Ni moja kati ya kampuni kubwa sana duniani, na mtu yote ambaye anaweka kazi zake katika Netflix basi ni moja kati ya mtu maarufu sana na watu wanamfuatilia mtu huyo. Sasa imekuwa gumzo sana baada ya Netflix kuwachagua Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuwa kati ya watu ambao watakuwa na filamu yao ambayo itahusu mahusiano kati ya Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. Jambo hilo limekuwa jambo kubwa sana, surprise kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwani wao wenyewe hajategemea. Hii ni baada ya penzi lao, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuonekana likipamba moto. Jambo hilo limekuwa kubwa sana katika peji mbalimbali, hasa hasa katika peji ya Diamond Platnumz baada ya kuposti picha ikimwonyesha alivyochaguliwa kuwa kati ya mmoja atakayeshiriki katika filamu hiyo. Diamond Platnumz alichokiandika ni kitu ambacho watu wengi wameweza kumpongeza baada ya kupata nafasi hiyo kubwa sana, huku Diamond Platnumz akisema kwamba kuna vingi tu ambavyo watu hawavijui na wangojee kuvijua. Diamond Platnumz aliweza kuandika hivi: "From Tandale to the world, go behind the scene of what it takes to be African icon to the world with Netflix and Naija Netflix. First African reality TV show featuring your one and only Simba. You don't want to miss this. #YoungFamousAfrican, #Wasafi, #SwahiliNation, #WCB." Kwa kutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa na show ambayo itakuonyesha maisha halisi ya Diamond Platnumz kama yeye alivyokuwa kutoka pale Tandale, maisha ya umaskini mpaka kuwa mtu maarufu. Sasa naye Zari the Boss Lady hakuwa nyuma baada ya Diamond Platnumz kuposti hivyo. Zari the Boss Lady naye aliandika hivi: "Born in Uganda." Najua kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa anaishi pale South Africa, lakini yeye ni Muuganda. "Flourish in Msanzi. Now we talking over Netflix. See me on Bossing is up on Netflix and Naija Netflix. First ever African reality show coming soon. #YoungFamousAfrican." Hawa watu ambao wamechaguliwa ni watu ambao maarufu sana. Kwa kutakuwa na reality show ambayo itamuhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huku watu wakitaka kujua kwamba itahusisha nini zaidi show hiyo, ni kwa nini sasa wawachague Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huku wengine wakihusisha kwamba juzi ilikuwa ni siku ya Father Day ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ya familia yake, huku Diamond Platnumz akionekana kukaa na watoto wake ambao Tiffah, Nillan na watu wengine, huku akisema kwamba show hiyo itakuwa show ya maisha halisi kati ya penzi la Diamond Platnumz na penzi la Zari the Boss Lady, kwani penzi ambalo limekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakivutiwa na kapo hiyo ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mama Dangote naye hakuwa nyuma, anaendelea kuposti picha huku akimsifia Diamond Platnumz kwa nafasi ambayo ameipata. Ni nafasi ambayo kila mtu anaitamani, lakini kutokana na ukubwa na umaarufu ambao anao Diamond Platnumz, amekuwa mmoja kati ya mtu ambaye amechaguliwa kuwa katika reality show hiyo. Kwa hiyo Netflix mpaka sasa wamesema kwamba coming soon. Inategemewa kwamba hivi karibuni reality show ambayo itamhusu Diamond Platnumz, maisha yake mpaka alipofikia, itaachiwa hivi karibuni rasmi. Wapi itaonyeshwa? Kao mkawakula kwa yote ambaye anataka kutamani kitu gani ambacho kinaweza kutokezea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwani ni penzi ambalo limekuwa kubwa sana kwa wawili hawa ambao wamekuwa kivutio kwa kila mtu na wamekuwa wakijipatia fedha kutokana na penzi lao hilo ambalo wanalo hadi sasa. Sasa Jambo hilo ni jambo kubwa sana ambalo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameweza kulifanya. Sasa tungojee ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea baada ya wawili hao kuchaguliwa kuwa icon ya African Famous, kwani kila mtu ambaye amechaguliwa huko lazima atangaze kile ambacho amechaguliwa, la sivyo nafasi hiyo anaweza kupewa mtu mwingine. Bila shaka fedha nyingi sana hapo zimeweza kutengenezwa kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwani mtu yoyote ambaye atachagua kwa kutaka kutumia ili kuweza kuingiza fedha, basi kuna fedha ambayo wewe mwenyewe utakuwa umeigain au umeipata kutokana na nafasi yako ambayo wewe kama wewe umeweza kuiplay hapo. Sasa jambo hilo limekuwa maarufu sana katika sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kwamba penzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni penzi ambalo haliwezi kuisha, ni penzi ambalo limezidi kupamba moto katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, huku sehemu mbalimbali duniani zimekuwa zikisapoti kile ambacho anachokifanya Diamond Platnumz na anachokifanya Zari the Boss Lady kama chachu ya mafanikio na umaarufu wa kutangaza bidhaa mbalimbali kupitia makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakisapoti kazi nzuri kutoka kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kila mtu anafahamu kwamba Zari ni mmoja kati ya mfanyabiashara maarufu sana pale South Africa na amekuwa akijipatia umaarufu sana baada ya kuzaa na Diamond Platnumz ambaye ni kama baba ya watoto wake, yani Tiffah na Nillan. Huku Uncle Shamte ambaye kwa sasa anasimama kama baba wa Diamond Platnumz akiendelea kumposti Diamond Platnumz kwa kusema kwamba ni mmoja kati ya kijana ambaye amejitahidi sana kujikomboa katika maisha ya umasikini mpaka kupiga hatua alipofikia ni hatua kubwa sana ambayo kila mtu ana wish siku moja na yeye afikie hatua ambayo Diamond Platnumz ameweza kuipata. Sasa kutakuwa na update mbali mbali ambazo nitakuwa na kutolea hapa ambazo zitakamuhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kikubwa usiendelee kuondoka katika channel ya The One Official ambayo imekuwa ikikuletea kila kukicha updates ambazo zinawahusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Ulikuwa na mimi The One Official. Ninachokuomba usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ambayo inakufanya usipitwe na updates mbali mbali ambazo zina trendi ndani na nje ya Tanzania.